Kesho hawa wengine kama likaja kamba kesho na ubwabwa watajua sasa. Watakula mboga gani watajua.
Eneo hili ndo linalouzwa, lipo barabara hii ya Mbagala Chanika, njia ya Mvuti Kitonga, na eneo hili lipo Kitonga, barabara ya lami kama hivi inavyoonekana hii hapa. Hii ni barabara ya lami kutoka Mbagala kwenda Chanika. Eneo hili lina ukubwa wa robo eka, robo eka. Bei ndio inauzwa nafikiri milioni 75, milioni 75. Ndani ya eneo hili kuna nyumba kubwa. Nafikiri baadaye ndio naisogelea sogelea hapa itaonekana. Kipande hiki kinachotembea ndio upana wa eneo hilo hapo. Limeishia humu kama sikosei. Naendelea kulichukua hili eneo hapa sasa, ndo naikaribia nyumba ya hili eneo. Minazi ndo kama hiyo. Humu ndo napita mwisho wa eneo, mwisho wa eneo. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Kuna nyumba kama tatu hivi. Hii hapa ninaiangalia sasa ni frame. Frame hii inaambatana na nyumba hii hapa. Nyumba hiyo ina watu wanaishi humu ndani. Eneo kubwa mashallah, kubwa na lenye kuridhisha kabisa. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona tambarare. Huu urefu huu unaotembea ndio urefu wa hili eneo kutoka barabarani kuingia ndani. Na hapa ndipo mwisho wa eneo hili. Nyumba yetu ni hiyo, inaendelea. Hii nyumba ya pili sasa kutoka kule nyuma, huku ni uwani, yaani kama mabanda ya uwani. Alhamdulillah. Kwa mtu mwenye kuhitaji kuwekeza masheli au kujenga tu mji wa maana, sehemu nzuri. Huu sasa ni upana ule wa pembeni wa, sio niseme ni nini? Kwa nyuma ni uwani kwenye kigogo hiki hapa, kwenye hiki kizege kinachoonekana hapa, hapa ndio mwisho kizege hiki. Upande mwingine wa tatu wa nyumba ni huu. Hii ndio pembe ya mwisho ya nyumba au ya eneo hapa ninapopita. Eneo hilo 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 hilo, na humu ndio mwisho wa ile eneo. Ile frame tuliyopitia upande wa kule, nyumba yake ndio hii hapa, hii hapa.
Eneo lina wakazi wengi na kwa wajenga sheli eneo hili pana urefu kama wa kilomita 10 15, hapana sheli yoyote. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara wa mafuta kupitia sheli basi inamfaa. Narudia tena, barabara yetu ya lami ndio hii hapa. Hii hapa. Mpaka hapa video yetu imefika mwisho. Karibuni sana, karibuni sana.